Maonyesho ya Sabasaba yanaendelea, lakini leo ni siku mahususi kwa ajili ya wenzetu wa China au China, na maonyesho haya yameandaliwa kwa ushirikiano mkubwa hii siku ya leo ya China, ushirikiano mkubwa wenzetu wa TanTrade, lakini wakishirikiana na kampuni ya East African Logistics Company, Logistics and Commercial Company, pamoja na ubalozi wa China hapa Tanzania. Lengo hasa ni kuwaonyesha watembeleaji wa maonyesho haya fursa zilizokuwepo za kibiashara za China, lakini pia kuwaonyesha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka China fursa zilizokuwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo nimetembelea kwenye mabanda haya, nimeona bidhaa mbalimbali, teknolojia mbalimbali ambazo wenzetu wa China wanaweza kuzizalisha na wako tayari. Kwanza, kama ambavyo sera yao inasema, wanataka kufanya biashara na sisi, lakini ultimately kuja kuwekeza, kuitransfer ile technology ije hapa, na tayari wameanza. Tumetembelea banda moja hapa, tumeona teknolojia ya mabegi haya ya kusafiria yanatengenezwa, tumeambiwa ni vingunguti tu hapo. Ukinikuta Kariakoo unaweza ukafikiri linatoka China au linatoka nchi nyingine yoyote, lakini kumbe ni begi zuri lenye ubora na umadhubuti na linatengenezwa Vingunguti kwa kutumia teknolojia ambayo wenzetu wanatuletea wa China. Kwa hiyo mimi nitoe fursa, wito tu kwa wenzetu wa Tanzania waliokuwepo Dar es Salaam na mikoa jirani, waje watembelee mabanda haya, watembelee banda la China hili, lakini pia kipekee niwashukuru sana na kuwapongeza wenzetu wa East African Commercial Logistics Company kwa jitihada zao za kuiunganisha China na Zanzibar. Tunafahamu jitihada wanazozifanya, lakini kuwaunganisha wafanyabiashara, wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na hii kucoordinate siku hii ni moja kati ya jitihada ambazo wao wamezifanya. Kwa hiyo niwapongeze na niwatake wananchi waje kujionea wenyewe yale mambo mazuri yaliyokuwepo hapa, na niwapongeze pia TanTrade kwa kipekee kabisa kwa namna ambavyo wameongeza. Tumeambiwa mwaka jana kulikuwa na siku mahususi za mataifa zilikuwa mbili, lakini mwaka huu tutategemea zitakuwa tatu, actually kwa nne, kwa sababu nafahamu kutakuwa na Iran ambayo imeshafanyika, lakini ya China leo, lakini kutakuwa na ya India, lakini kutakuwa na siku maalum pia ya Zanzibar. Uchumi wa buluu, nimeona kuna kampuni hapa wanakuja na mitambo ile wanaita cold room, vyumba baridi. Sisi kwenye sera yetu ya uchumi wa buluu tunataka kuencourage kuexport mazao ya bahari na samaki. Sasa unapokuwa na mitambo ile ya vyumba baridi vya kuhifadhia samaki na mazao mengine ya baharini, manake hii ni moja kati ya hatua kubwa, na nimewaomba pia wahakikishe wanatembelea Zanzibar kuangalia fursa, waone taasisi zinazohusika, waone wafanyabiashara wanaohusika. Kwetu sisi ni moja, lakini pia iko kampuni hapa inatengeneza zile vifaa vya uvuvi kwa ajili ya uvuvi wa kimichezo, sports fishing. Ni kitu ambayo kwenye uchumi wa buluu ni sera. Uchumi wa buluu pia kwa sababu unahusisha utalii, na utalii wa uvuvi ni moja kati ambao hatujautumia ipasavyo, kama ambavyo unasema game hunting kwa ajili ya porini, manake kwa utalii baharini unaweza kufanya sports fishing. Kwa hiyo ni eneo ambalo nimeona fursa hiyo ipo, na niwaombe wafanyabiashara, wawekezaji kutoka Zanzibar waje watembelee banda hili la China, waone hizo teknolojia, waone hiyo vifaa ili waweze kuvitumia, tuweze kuongeza wigo wa shughuli za utalii hapa Zanzibar na pia kwa Tanzania.